Itakuinua viwango. Itakuinua viwango vya moyo. Katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Hebu leta hapa juu, sogea hapa juu. Katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Jehova, naomba shauku iliyo ndani ya mwanamke huyu, ule moyo ulioweka ndani ya mwanamke huyu, ile kusudi uliyoweka ndani ya mwanamke huyu, katika jina la Yesu ninaomba Mungu aliye hai, ile neema yako, ile nguvu yako, ile kusudi lako, Bwana wa nguvu, Bwana wa neema, natamka neema, natamka baraka, natamka neema, natamka uzima, natamka nguvu, natamka uwepo, natamka neema. Ee Mungu, shauku yako na shauku uliyoweka ndani ya mwanamke huyu, shauku uliyoweka ndani yake ambayo ni shauku yako, naomba ikafunuke, naomba ikawe wazi katika jina la Yesu aliye hai. Jehova uliye hai, pokea roho ya mwanamke huyu, pokea roho ya mwanamke huyu, pokea roho yake Bwana, pokea moyo wake Bwana, pokea moyo wake Bwana, pokea moyo wake Bwana, pokea hitaji yake, pokea shauku yake, pokea hitaji lake, pokea moyo wake, pokea hitaji yake, pokea Bwana, pokea machozi haya, pokea machozi yanayokulilia, pokea machozi haya, pokea Bwana katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akushike sana. Mungu akushike sana. Mungu akushike sana. Haleluya. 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 Tajua tuko karibu aweze kusaidiwa vitu kadha wa kadha kwenye maisha yake. Nataka nikwambie jambo moja, ya kwamba kutokea hapa iko neema ya Mungu itakayotembea nasi, kwa sababu inawezekana kipande fulani cha mtihani tumefaulu, tumevuka katika upepo huu uliokuwa katikati yetu, tumeendelea na kongamano, tumeendelea na ibada, tumeendelea na imani, tumefanya pepo za kila namna. Ziko pepo za kufungiwa kuabudu, ziko pepo za kufiwa, lakini bado tumeendelea na moyo, tumeendelea na Mungu. Na kuhakikishia jambo moja, iko neema ya Mungu ya ajabu itatembea nasi. Iko neema ya Mungu ya ajabu itatembea nasi. Wewe nenda kwa yale ambayo Mungu ameyafanya kwenye maisha yako. Wathibitishie watu, watangazie watu, waambie Mungu anaweza akakusaidia kama alivyonisaidia kwa kiwango hiki. Wakisema mbona mchungaji Mbarikiwa hajamsaidia, nasema mimi nadhani ungeanzia haya ambayo mimi ndo na mimi nilikwama na wewe umekwama. Toka kwenye hili eneo, alafu majibu ya kwa nini Mungu hajamsaidia mchungaji tutayakuta mbele ya safari. Na ikiwezekana watu wengine waambie, wekeni akiba ya maneno. Wengine utakayekumbuka haya maneno, kamwambie yoyote atakayekemea inakuongea, mwambie kwa habari ya mchungaji, kwa habari ya Mbarikiwa, weka akiba ya maneno. Kuna siku utatafuta pa kujificha. Amen. Wengine mtakayekumbuka haya maneno kwa habari ya Mbarikiwa ati mtoto wake hayupo, waambieni wachungaji, waambieni wahubiri, waambieni wanadamu, waambieni waweke akiba ya maneno. Waweke akiba ya maneno. Waweke akiba ya maneno. Waweke akiba ya nini?
Ya maneno.
Waweke akiba ya maneno. Iko amani inayojisikia kwenye moyo wangu, sio amani ya kibinadamu. Iko amani inayojisikia kwenye moyo wangu kwa habari ya tukio hili, sio amani ya kibinadamu. Ni amani inayoonyesha kisasi cha Bwana kiko njiani, kisasi cha Bwana. Kisasi cha Bwana kiko njiani. Haleluya. Yeyote atakayesherehekea vyovyote, mwambieni sherekea kingine chochote.
Haleluya.